Naomba nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya utengaji wa fedha nyingi sana katika mkoa wetu wa Manyara. Sisi wote ni mashuhuda, iko miradi mingi ambayo inatekelezwa katika wilaya zetu, yako madarasa, yuko vituo vya afya, zahanati na kadhalika. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayofanya katika nchi hii. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, bahati nzuri mimi ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya bajeti, kwa hiyo naona jinsi ambavyo fedha zinatengwa kwenye miradi ya kimkakati mikubwa pamoja na miradi yote ya maendeleo pamoja na miradi ya huduma za jamii hapa nchini. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nichukue nafasi hii pia kwa niaba ya Mheshimiwa Bunge kupongeza sana wewe pamoja na viongozi wote wa wilaya zetu kwa kazi kubwa mnayofanya kwa usimamizi wa fedha ambazo zinakuja kutoka serikalini katika utekelezaji wa miradi mbalimbali hapa katika mkoa wetu wa Manyara. Wako ma-DC hapa wanafanya kazi kubwa, wakurugenzi na wenyeviti wa halmashauri. Endeleeni kuchapa kazi kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo hii tunashuhudia utiaji wa saini mikataba hii sita ya miradi mbalimbali ya maji katika wilaya zetu, na hii ni katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ni mkataba kati ya wananchi na serikali yao, ambao Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na tuliahidi kwa wananchi kwamba ifikapo 2025 upatikanaji wa maji vijijini uwe asilimia 85 na upatikanaji wa maji mijini iwe asilimia 95. Kwa spidi hii naamini kwamba tutafikia malengo haya ambayo tumeahidi wananchi wetu na ni mkataba tulionao na wananchi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi kama wawakilishi wa wananchi tutaendelea kuwasemea ndani ya Bunge na ndani ya serikali kuhakikisha kwamba miradi mingi inakuja katika mkoa wetu wa Manyara, miradi ya maendeleo pamoja na miradi ya huduma za jamii. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuwaombe sana ndugu zetu wa kandarasi, kwanza kwa mikataba ambayo itaingia leo, basi watekeleze miradi hii kwa wakati, lakini si tu kwa wakati na kwa ubora unaotarajiwa, ilete tija inayotarajiwa. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pia iakisi thamani ya fedha ambazo zinatolewa na serikali.
Ambao wamepata nafasi ya kushiriki kwenye jambo hili, mkuu wetu wa wilaya ya Kiteto, mkuu wetu wa wilaya ya Simanjiro na mkuu wetu wa wilaya ya Hanang'. Naomba nitoe salamu fupi za wakuu wa wilaya wenzangu juu ya jambo hili kubwa ambalo tumekuja kulishuhudia kwa siku ya leo. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ambavyo taarifa inaonyesha, kwa mkoa wetu mzima hali ya upatikanaji wa maji vijijini asilimia 70, na katika wilaya zote ni wilaya mbili tu ambazo zimevuka asilimia 60. Wilaya ya Hanang' ambayo ina asilimia 70 na wilaya ya Babati ambayo ina asilimia 80. Wilaya zilizobaki wote tunacheza kwenye 60 na kitu, 60 na kitu, 60 na kitu. Kwa hiyo uwepo wa utekelezaji wa miradi hii ambayo inakwenda kusainiwa leo ukiongezeka asilimia 15 inayotajwa, maana yake kufikia 2025 tuna zaidi ya asilimia 95 kwa mkoa mzima, jambo ambalo ni la heshima na faida kwa wananchi wetu. Tupigie makofi kwa mafanikio haya makubwa ambayo tunakwenda kuyapata. Commitment yetu sisi kama viongozi wa serikali katika maeneo haya ambayo Mheshimiwa Rais ametupangia kuhakikishia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza habari za kuanza kwa kazi hizi zitawafikia wananchi. Wananchi tutawapa habari, lakini pili tutahakikisha kwamba tunawapokea wakandarasi kwenye maeneo yetu. Lakini tatu, tutawapa ushirikiano wa kutosha kuhakikisha kwamba kazi waliopewa inafanyika. Na jambo la tatu, tunahakikisha usalama wa wao wenyewe pamoja na vifaa vitakavyotumika katika maeneo yao. Na mwisho kabisa, tunataka kuhakikisha kwamba tutawasimamia ili wasikutane na changamoto yoyote ambayo itachelewesha kumaliza miradi kwa wakati ama itapunguza ama kushusha ubora wa miradi ambao tumewapa kwenda kufanya kwenye maeneo yetu. Baada ya maelezo haya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nisisitize kwamba utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika eneo la maji, chama kinaendelea kuamini kwamba maji si anasa, bali maji ni huduma. Na kwa msingi huo, sisi kama viongozi wa serikali ambao mmepewa dhamana ya kusimamia, tutahakikisha huduma hii inawafikia wananchi. Lakini pia tunaamini maji yakipatikana, uchumi utapatikana, maji yakipatikana, afya itapatikana, maji yakipatikana, ustawi wa wananchi wetu utapatikana. Na kwa hili tumpigie makofi mengi sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amekwenda kutafsiri dhamira ya kweli ya kuwatua kina mama ndoo na kuhakikisha huduma ya maji kuwa ni huduma na si anasa kwa wananchi wetu.